Wewe ni Mkenya ama wewe ni Mtanzania by the way, Deus?
Mi ni Mkenya.
Deus, sema ukweli.
Mi ni half caste, my mother.
Okay.
Babangu ni Mkenya, then my mother ni Mtanzania.
Yes. Okay.
So after kumaliza class yetu huku Kenya, walipendelea niende huko nikaendelea na masomo yangu ya secondary. So after kumaliza form 4, nilikuja huku Kenya.
Yes. Yeah.
Nilirudi Kenya kwa sababu ya muziki.
Okay.
Cause niliona Tanzania is much of bongo music.
Yes.
So I decided to come back to Kenya.
Bongo music, yeah.
Hapo ndo nikaanzia safari yangu, but before hata nianze muziki nilipata nafasi ya kukuwa mwalimu in a certain private primary school. Hapo ndo nikakuwa mwalimu for good 6 years.
Okay. Yes.
Niliacha ualimu last year.
Ah, ulikuwa unafunza nini?
Yeah. Nilikuwa nafundisha Kiswahili, social study and CRE.
Na CRE. Wakenya kwa hapo wanauliza mazee, journey yenyu iko aje sasa? As Sammy G na Deus Derrick, mumetumia safari gani? Kwa sababu sasa tunaongea about circle. So journey yenyu as Sammy G and Deus Derrick ni gani sasa?
First ningependa kusema mimi na Sammy G hatukujuana kwa hiyo song ya Nimependa remix.
Okay.
Sammy G alikuwa ananisumbua pale kwa DM.
Okay.
Ananiambia, "Deus, mimi nataka collab. Deus, mimi nataka collab." So kuna siku nilienda Nakuru nikaperform hiyo song ya Nimependa, the original one.
Okay.
Achana na hii remix.
Yes.
Sammy G alikuja kwa stage hata bila mimi kumuita, akaperform along na mimi. So hapo ndio pia ilitukutanisha na Presenter Kai na Sammy G.
Okay.
So hiyo destiny ilianzia hapo.
Okay.
Na hiyo friendship na hiyo relationship until huyu akafanya TikTok.
Yes. Yes.
By God grace, God akampatia favor, wasee wakampenda, nyota ikang'aa, tukafika hadi hapa penye tumefika.
Yes. Awesome.
Yeah.
Ah, sawa sawa. And then finally najua kuna lazima tuheshimu mahali mmetoka, si ndio? Nataka mtazame kamera na words of encouragement kwa Guardian Angel. Maze, wapi mafans wa Guardian Angel maze? So angalia kamera, unaweza kuambia Jima nini kwa hiyo season mlikuwa na yeye, najua akae tu asikie hiyo season, unaweza mwambia nini Guardian?
Mi ningetaka tu kushukuru sana Guardian. Guardian is my mentor. Yeye ndio huwa ananimentor sana.
Yes. Angalia kamera tafadhali.
Nisibrush, nikublush. Sitaki. Si, oh, sio kubrush, ni kublush.
Ndio tu, usijali hata mi ubrush eh?
Nimewapata.
Kiatu.
First of all, I want to appreciate Presenter Kai. Si mnajua Presenter Kai? Yeah, Presenter Kai ndio alinifanya nikakutana na Guardian after kufanya ile challenge. Na ameplay role kubwa sana kwa maisha yangu. Like a father, like everything. Presenter Kai, may God bless you. Guardian Angel Music Doctor, na mimi namuita Gadad. Nakushukuru sana sana for the amazing support. Ile support yenye singewahi pata, yeye alinipatia. Nakushukuru sana and I really honor you, sir. Thank you so much.
Hapo sawa, Deus unaweza ambia Guardian Guardian. Wapi makofi ya Guardian Angel mazee? Actually by the way, Guardian Angel ana watch saya mwagotia. Wapi nduri ya Guardian Angel wewe? Awesome, awesome. Unaweza ambia Guardian nini?
So mi chenye ningependa kuambia Guardian, Guardian amekuwa na mimi since 2020, since tufanye the original song of Nimependa.
Yeah. Yeah.
By the way, I'm the owner of that song kama mjagundua.
Okay.
So huyu alicome in kwa remix akaongeza hiyo favor yenye God alikuwa amempatia in that season, tukaiongeza na song ikaenda penye imefika hadi wa leo.
Imeenda. Yeah.
So Guardian, thank you for that time. Uli take your time, uli take your resources, uli take everything yenye ili need hiyo song iweze kufika penye tumefika. Thank you for that bridge, cause without Guardian hatungeweza kufika. Without Guardian hatungekuwa hapa leo. We still have a lot of credit kumpatia back. May God bless you together with your wife Esther Musila penye mko, tunawapenda sana.
Yes.
And another thing ningependa kusema, in this life you can't make it without relationship. God, omba siku zote God akubless na kitu inaitwa the gift of men. Because all blessing comes from God, but through who? Pray for the gift of men. And may God bless you and never give up.
Okay. Awesome.